Na tumejifunza kwa habari jinsi ambavyo Mungu anapigania watu wake, na tukaona kwa habari ya wana Israeli wakati wanatoka katika utumwa wa Misri. Tumesoma katika kitabu cha Kutoka 14:13 hadi 14 ambayo inasema ya kwamba simameni mkauone wokovu wa Bwana. Wana wa Israeli walikuwa wakitoka katika utumwa na katika kupita katika yale maisha walikumbana na changamoto nyingi sana. Wakafika mahala wakakata tamaa, wakafika mahala wakajiona kana kwamba wako peke yao, wakajiona kana kwamba hawawezi chochote. Kwa nini? Kwa sababu walisafiri kwa mwendo na kila sehemu walikuwa wakipita na Mungu alikuwa akiwasaidia. Lakini walipofika katika bahari ya Shamu, ile bahari haikuonyesha njia, ile bahari hakukuwa na sehemu yoyote ya kupita, lakini maadui wao walikuwa wanawafuatilia nyuma ili kuwarejesha. Na walipofika pale wakaghadhibika, wakaona ya kwamba wanakwenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa misingi hiyo sasa Musa anawatia nguvu, Musa anawapa maneno ya uthibitisho ya kwamba Mungu wetu tunaye, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niseme nini kwako mtu wa Mungu? Iko hivi, haya maisha ni safari ndefu sana. Tunapita, tunakutana na kila changamoto, yamejaa changamoto, yamejaa upinzani. Adui hapendezi kuona wewe unapita kiulaini, hapendezi kuona wewe unafika ile hatima ambayo Mungu amekusudia. Kazi yake ni kugandamiza, kuharibu. Kazi yake ni kukurudisha nyuma. Kazi yake ni kukinzana na wewe usiweze kupenya. Lakini Mungu wetu anatupigania, vita vinakuwa ni vya kwake. Kwa hiyo wana wa Israeli walipofika mahala pale, wakafika wakaiona ile bahari, wakaanza kumlilia Mungu na Mungu akaonekana kwao. Nataka niseme hivi, yako matatizo ambayo tunakutana nayo, akili zetu zinafika mahala, zinafika mwisho. Yamkini ni ugonjwa umefika mahala, umeambiwa ya kwamba huyu mtu hawezi kupona kwa namna yoyote ile, lakini yako matumaini, Mungu anaweza akakuponyesha katika hilo. Iko changamoto ambazo unaweza ukapita, pengine ni madeni, imefika mahala yani unatamani kujiua. Hebu sikia jambo, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anatenda. Alitenda kwa wana wa Israeli. Musa akawaambia kwamba simameni mkauone wokovu wa Bwana. Kuna mambo unaweza kupitia, bado mkono wa Mungu unaweza kukutoa. Unaweza kupita kwenye uvuli wa mauti, kufika mahali ukajiona kana kwamba ustahili, kana kwamba wewe ni wa kuondoka, kana kwamba umetelekezwa, lakini yuko aliyetuumba. Yeye anasema ya kwamba simama mkauone wokovu wa Bwana. Kazi yetu sisi ni kuamini na kazi yetu sisi ni kulitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yetu ushindani unakuwa kwa namna mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo mtu anapita katika zile changamoto, lakini Mungu huwapigania watu wake. Hicho ndicho anachoweza kuthibitia kwamba Mungu wetu huwa anawapigania watu wake. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 kuanzia 15 hadi 17, anasema ya kwamba si vita yenu bali ni ya Mungu, simameni mkamuone Bwana akiwa pamoja nanyi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kumbe kuna mambo ambayo tunaweza kupigania sisi kwa nguvu zetu tusiweze chochote, lakini pale tunapokwenda kwa Mungu tukalitia jina lake, yeye Mungu huwa anatenda. Kwa misingi hiyo sasa nachukua nafasi hii kukaribisha. Mahala hapa ni kanisa la Mount Zion Kisota Kigamboni. Huwa tuna maombi mbalimbali ya kupeleka hoja mbele za Bwana. Huwa tuna maombi ambayo tunakwenda kusemezana na Bwana na Mungu wetu anaonekana kwa namna sio kwa ya kawaida. Na naamini kwamba katika safari yako mengi ambayo umekutana nayo, na yamkini umefika mahali umekata tamaa. Yesu anaweza. Yeye anayesema niiteni nitaitika. Yesu bado anaweza. Yesu bado anatenda. Pale ambapo wanadamu wamekuacha, umekaa peke yako, umekuwa mpweke, Yesu bado anaweza. Kwa hiyo karibu tuungane katika maombi ambayo tunakuwa nayo siku ya Jumatano mahala hapa Kigamboni, ni Kisota Kigamboni. Lakini pia tuna maombi siku ya Ijumaa saa 10 hadi saa 12 na ibada kuu inakuwepo siku ya Jumapili. Na nichukue nafasi hii kukaribisha kwamba karibu sana ili tuunganishe nguvu za pamoja. Palipo na wawili, Baba yetu wa mbinguni anakuwa katikati yetu. Na kwa namna moja au nyingine, maombi ya wengi Mungu wetu husikia. Mungu akubariki sana. Karibu tuungane pamoja.